Tu sana ni Bazenga, mambo ko freshi.
Poa sana. Ko fresh.
Kwa hivyo ndani ya booth kwa gallery nasikia tu sasa kusema huyu kijana anaweza kaimba. Vitendly tu sana, big up yourself.
Asante, asante.
Style yako ni gani, Fadhela?
Style yangu naitanga the young old.
The young old.
Yeah. Afro soul, benga, Afro pop.
Yes. Afro soul, benga, Afro pop.
Benga, Afro pop. Yeah.
Hiyo ngoma umemaliza nayo Senye Irwanyi. Hiyo ni kaa kihala. Mimi ni Mhalanda, I'm a proud Luhya.
Bas.
Hiyo ni kaa inaniambia ni step outside.
Toka nje.
Au sio?
Toka nje.
Aha, ilikuwa inspired na nini?
Ilikuwa inspired na unakumbuka tukiwa watoi, kulikuwa na wale watoi sisi sasa sile mauru sisi tunatokanga tu tunaenda kucheza.
Yeah man.
Lakini kulikuwa na wale wanafungiwa, ilikuwa tunaitwanga wanafugwa kama ma poultry na nini.
Hiyo design. Aha.
So kuna huyu mdem fulani alikuwa tokangi lakini alikuwa anatumaliza mbaya.
Aha.
So ni ile tunamwambia hiyo situation ndo tume bring to life.
Yeah.
Tunamwambia toka nje.
Toka nje kidogo tu.
Toka nje tu kidogo tu, tukipatwa tutahepa sisi wote kabisa.
Yes. Au sio? So far, for how long have you been doing music? Na locally una uwaga unaangalia nani, msanii mgani yani, so that uendelee kukaza kamba your design?
Locally naweza sema Masauti.
Masauti?
Masauti one, born and raised in Mombasa the same.
Yeah.
Na Masauti hajaanza juzi. Ameanza tu kuexplode juzi.
True.
He started way back and we used to follow him way back. I used to follow him way back.
Aha.
Na drive yake and unaona style ameleta is what we don't know. Si wote tutaona Masauti ni wa bongo, but Masauti si bongo.
Aha.
Masauti anadu style yake.
Yeah.
That's where we confuse. So that's my icon in Kenya.
Yeah.
And about music, professionally I started after high school.
Aha.
Nika join Sauti Academy
Aha.
together with Ndenya hapa.
Ndenya.
Ni classmate wangu.
Hey, na leo Anduli jo kwa show kibao. Ndenya, yes.
So tulikuwa Sauti Academy for like 3 terms. Nika drop out kidogo, finances and stuff, na pia nilikuwa nafaa kujoin campo.
Aha.
So nikatoka, ndo nafaa kurudi, nitarudi nimalize.
Amazing. Na sasa mko hivi wote ama tu ni men wako on hire? Kwa sababu jina yenyewe ni Andy Saharan. Ina sound ka personal, ni kama msee mmoja ama hiyo ni jina ya band? Talk to us about ije shiko hapa na pia why the name Andy Saharan.
About vile tuko hivi, si ni team.
Yeah. Okay.
I'm the artist. Na hii ni team yangu. Kuna time Ndenya anaendaga kuperform, mi ndio background vocalist wake.
Nice.
So we are like a team. Hatujakuja wote, mtu wa drums hayuko and stuff as a full band, but we are as a team.
Okay.
But I'm Andy Saharan personally as an artist. So this is my band.
Okay.
Exactly.
Na Ndenya pia wewe ukiperform team ni ile ile?
Ah,
Kidogo si kila saa.
saa ingine eh,
Aha. And you can do it on your own ama pia lazima ukuwe na backup ya Andy?
saa ingine naweza fanya peke yangu, saa ingine na yeye eh.
Peke yako. Amazing tu. Hii ni swali tunauliza kila msanii. 2020 wase wa expect nini?
2020 kwanza kuna project fulani sijamaliza. It's only an audio out, Never Let Go, on YouTube. So 2020 kitu ya kwanza ni kumaliza hiyo project, video itoke. Kuna project zingine nimefanya na wasanii.
Yeah.
Kuna Josh from Amos and Josh, Meryl Page.
Aha.
Yeah, ma projects zina come too. So watu wamechoka na audio bana.
Okay.
Watu lazima waone visuals.
Live sasa. Hiyo design mtu wangu. Take it away na ngoma next.
Kabisa.